Nigeria, utazungumzia Senegal, kina nchi kama za Niger, wachezaji wengi wako nje ya Afrika wanacheza Ulaya. Kwa hiyo ligi za ndani hazina ushindani mkubwa ukilinganisha na ligi kama za East Africa ambazo tumeendelea kujikita kwenye ligi za ndani, wachezaji wengi wa ndani, hata kama wachezaji wanatoka, lakini sio kwa wingi mkubwa. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ligi zetu za ndani zinafanya vizuri ukilinganisha na mataifa mengine ambayo yameendelea zaidi kisoka. Ukitaja mataifa kama hayo niliyokutajia, Niger, ukitaja Senegal, Nigeria, ni mataifa makubwa sana kwenye soka, lakini ligi zao za ndani hauwezi ukalinganisha na ligi zetu za ndani.
Leo baadaye tutakuwa na mchezo mkubwa sana kati ya Tanzania na Morocco. Kwanza ni mchezo wa aina gani, una picha gani kwa watu walioko nje, ndani ya uwanja, maandalizi, unaiona kikosi chetu cha Taifa Stars kikipiga hatua leo hii?
Inawezekana, japo kwenye ukweli inabidi tuuseme ukweli, kwa sababu mimi nazungumza kama mwandishi wa habari, sio shabiki, sio mhamasishaji. Ukitazama soka la Morocco na Tanzania kuna tofauti kubwa. Wenzetu wamesonga mbele hatua nyingi zaidi, na miaka kadhaa nyuma, miaka ya 2010 na hapa sisi tulikuwa tuko mbele, na naweza nikasema hivyo kwa Morocco, kwa sababu tushacheza na Morocco tukashinda magoli 3-1. Na haikuwa stori kubwa sana, lakini wenzetu kuanzia hapo waliamua kufanya uwekezaji mkubwa kuanza soka la vijana na wamepiga hatua nyingi mbele ukilinganisha na sisi ambao tumebakia tukiwa nyuma yao kwa hatua kadhaa. Lakini ukiangalia kwenye historia na rekodi, Tanzania imecheza fainali za kwanza za CHAN mwaka 2009 nchini Ivory Coast. Wakati huo Morocco wenyewe fainali zao za kwanza zilikuwa mwaka 2014. Lakini baada ya hapo Tanzania ilicheza fainali nyingine za 2020, lakini fainali hizo za 2020 Morocco ndo alikuwa bingwa. Umeona? Nyuma kidogo hapo 2018 Morocco alikuwa mabingwa wakiwa wenyeji wa mashindano. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo wameyatawala mashindano haya, na sasa hivi wana kampeni yao ya kuwa taifa la kwanza la Afrika kushinda ubingwa wa CHAN mara tatu. Tayari kuna mataifa kadhaa yameshashinda ubingwa wa CHAN mara mbili, wakiwepo majirani zetu Congo DR, lakini wao wenyewe pia, lakini wao wanataka kuandika rekodi kupitia mashindano haya. Kwa hiyo mchezo hautakuwa mwepesi, japokuwa hata sisi ukiangalia kikosi chetu sio cha kinyonge, tunaweza kufanya lolote. Lakini kiukweli Morocco wametuzidi, na hata kama watatufunga haitakuwa stori kubwa sana kwao.
Dickson MASANJA, nataka kusema mashabiki ambao wanajipa imani na matumaini makubwa kwamba leo baadaye watakuwa wana kitu kikubwa watakifanya, wayapunguze au wayaondoe?
Hapana, sina maana hiyo.
Ndio.
Ninachomaanisha ni kwamba ubora wa Morocco na Tanzania ni tofauti. Sisi ni bora, lakini hatuwezi kujilinganisha na Morocco. Morocco ni bora kuliko sisi, huo ndio uhalisia. Hata ukija kwenye ubora wa ligi, Morocco ligi yao ni bora kuliko ligi yetu ya Tanzania ambayo sio ligi mbaya wala sio kinyonge, lakini ukija kwenye viwango na uhalisia, Morocco ligi yao iko juu ukilinganisha na ligi ya Tanzania kivyovyote vile. Kwa performance ya wachezaji uwanjani, uwekezaji na maeneo mengine yote. Ukiangalia wao wana timu ambazo zinashinda taji la Afrika kwa maana ya ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho. Juzi waliocheza RS Berkane dhidi ya Simba, fainali ya kombe la shirikisho na mabingwa walikuwa wao. Lakini hapo hapo miaka kadhaa nyuma Wydad walikuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Raja huwezi kushangaa wakiwa mabingwa wa ligi ya Afrika, lakini kwenye mzani wanasema Tanzania mzani wake kwenye balance pale kwenye mzani Tanzania wako chini, Morocco wako juu. Kwa hiyo kwenye mpira haimaanishi kwamba Tanzania haiwezi kushinda, na ndio maana wanasema kwamba kwenye mpira kuna matokeo ya ajabu. Ndio maana vile vile kwenye mpira hakuna hawapimani uzito, lakini ingekuwa wanapima uzito kama kwenye ngumi, Morocco hawezi kucheza na Tanzania kwa sababu uzito wake ni wa juu, Ukilinganisha na Tanzania, lakini kwa sababu ni mpira kinapigwa na mwenye uzito mdogo anaweza akashinda dhidi ya mwenye uzito mkubwa.
Na Tanzania. Kwa hiyo naamini labda nguvu ya mashabiki inaweza ikafanya chochote uwanjani pale leo.
Inawezekana ni faida mojawapo kwa timu ya taifa ya Tanzania kucheza kwenye uwanja wa nyumbani ikiwa nyuma ya mashabiki wake, lakini kitu ambacho mashabiki wa Tanzania tumekuwa hatuwaoni wakikifanya ni kushangilia mwanzo mwisho. Wanashangilia kwa matukio, imepigwa pasi mbili tatu, watu wameshambulia, unasikia mashabiki wanalipuka. Lakini sio utamaduni wetu kushangilia kuanzia mchezo unavyoanza mpaka mapumziko au kuanzia kipindi cha pili kinavyoanza mpaka dakika 90. Tumekuwa ni washangiliaji wa matukio fulani. Amepigwa mtu tobo, kapigwa chenga, unasikia mashabiki wanalipuka. Lakini ile ya kwamba tushangilie mwanzo mwisho hatuna. Na wenzetu Waarabu wanaweza wakawa mashabiki 45 uwanjani wakashangilia mwanzo mwisho na wakatufunika uwanja mzima.
Neno lako la mwisho kuelekea mchezo huu na majirani zetu ambao watakuwa na mchezo baadaye Kenya.
Hii ni nafasi nzuri sana kwa Tanzania. Tunaweza tukafanya chochote ambacho kinaweza kikaandika rekodi mpya kwenye mashindano ya Afrika, lakini vile vile kwenye dunia kwa ujumla. Tanzania kushinda dhidi ya Morocco ni stori kubwa sana ukilinganisha na Morocco kushinda dhidi ya Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu Morocco, hakuna anayeshangaa Morocco kushinda dhidi ya Tanzania, lakini watu watajiuliza imekuwaje Tanzania wameshinda dhidi ya Morocco, na ndicho ambacho tunakitaka.
Kwa hiyo Kenya aliposhinda dhidi ya Morocco,
Ilikuwa habari kubwa, ilikuwa habari kubwa. Unaona mpaka Wakenya wanajivunia mpaka leo na wanasema sasa Tanzania na nyinyi mnatakiwa kuonja kile ambacho tulikionja sisi tulipocheza na Morocco.
Shukrani sana kaka.
Shukrani sana.